Tayari salamu imeisha. Maana yake ni kwamba huyu mtu anakata moto na ni tatizo baya sana. Nimewahi kuona mmoja katika bwana mkubwa mmoja amewahi kunihadithia, ananiambia Dr. Sabas El Kubra, nisaidie. Namwambia ndio, nikusaidie nini shida? Ananiambia bwana, mimi hapa nimekuwa na tatizo la kukata moto na mara tatu na hesabu nimekwisha kupata makofi, yani nimepiga makofi na mke wangu vibaya sana. Manake ile naanza kumsalimia, salamu ikianza tu kidogo, muda mfupi moto unakata. Basi nimejikuta napigwa mabao ya hatari na kusukuma kabisa, nikaanguka mpaka chini. Unajua bwana, najiuliza kwamba nini mke wangu anakuwa mkali na kasirika, sema vitu gani unafanya, mambo gani nini sasa hivi, mambo gani? Manake mke amekuwa mkali kabisa. Ndugu yangu, ni hatari sana hii hali. Maana nikasema kwamba fuatilia hichi kipindi kitakusaidia sana, kwa sababu vibao, makofi, ni watu wengi ambao wanakula makofi ndani ya majumba. Haki za watu zinakeukwa. Kwa bahati nzuri ni kwamba kitengo cha haki za binadamu, sijui haki za binadamu kinaishia huko nje. Kwenye vyumba kuna haki zinavunjwa. Watu wanakula mabao, watu wanakula makofi ya hatari kwa sababu wanakatakata moto. Kwa hivyo kukata moto ni tatizo baya ambalo kama unanisikiliza, ikiwa una tatizo hilo, basi tafadhali jitahidi sana kufuatilia hichi kipindi, sababu makofi yanaweza kuhusu alafu yaweza kuwa ni shida kubwa sana. Ndugu yangu mtazamaji wa B24 TV na msikilizaji wa redio ya B24, hapo ulipo nadhani sasa unaanza kunielewa. Mtu wa pili huyo ni mtu ambaye anakata moto. Mkono wa Idi unakata moto wakati safari inaanza, unakata moto. Mabao na makofi watu wamekuwa wakichezea sana kwenye mavyumba katika hali moja ama nyingine. Sasa nikwambie, mtu wa tatu ni yule mtu ambaye bwana, mkono wa Idi yeye anapoanza safari tu mara moja salamu anaianza salamu tu, salamu ikianza tu basi mara moja salamu ile inakatika pale pale, inakuwa imeishia njiani kabisa, yani yeye amekuwa anaishia hapo. Sasa kuna watu tofauti, kuna mtu ambaye nikisema kukata moto, alafu na huyu ambaye salamu yake inaisha mapema sana sana, yani huyu salamu yeye inatimia, lakini inakuwa ni mwendo kasi wa hatari, yani kama ni salamu inakuwa iko high speed yani high speed kuliko kawaida. Huyu tunasema ni yule ambaye kitaalamu kwa lugha ya kidaktari tunamuita ni premature ejaculation. Huyu tunamuita hivyo, lakini kwa Wareno wao wanasema ni premature ejaculation, premature ejaculation au premature ejaculation. Huyu ni mtu ambaye anakuwa safari yake ya salamu iko hai sana, yani anafika mwisho wa safari ya salamu kwa haraka mno. Na hawa watu wana grupu takriban tatu pia. Nadhani uchambuzi wetu ukiendelea vizuri na wewe ukiwa mfuatiliaji vyema utaweza kufahamu. Kuna mtu ambaye wataalamu wanamuita yeye anakuwa ana shida ya prematuro ejaculation antes de começar. Hapo anamaanisha kwamba ni mtu ambaye ana matatizo haya ya kufika kumaliza mapema kabisa, salamu inaisha mapema kabisa. Yeye anamaliza safari yake hiyo kabla hata ya kuanza. Na unampata mtu pale wakati ndio maandalizi ya salamu na mwenziwe, mkewe, mpenzi wake, ndio hapo kwenye maandalizi ya salamu ya mkono wa Idi, basi tayari yeye amekwisha kuwa kafika safari ya salamu haraka, ipo high speed. Inafika sehemu mwingine anasalimia hivyo salamu ya spidi, alafu yau kamaliza na gari linakataa tena kuwaka, piga starter inakataa tena. Hii ni hatari sana, kwa sababu unaweza ukachokoza balaa, makofi na vitu vingine, unaweza kuta ukawachezea kwenye hatari kubwa sana. Huyu ni antes de começar. Watu ambao wanapata shida kama hizi kabla ya kuanza jambo, unaona tayari mtu amekusha maliza. Hii ni hatari sana. Lakini yuko mwingine ambaye yeye anakuwa depois de entrar. Hapa tunaambiwa ni baada ya kuingia tu kwenye uwanja wa salamu ile bana, uwanja wa salamu. Sasa ndo kwanza mwenyeji mke anamkaribisha, karibu mwenzangu, salamu yetu tunasalimiana hivi tayari, yani huyo mtu tayari kafika sehemu kajimaliza. Vipi tena? Maana yake huyu ni tatizo hili sehemu Ya pili hii ni yeye ni depois de entrar, pale anapoanza kuingia katika uwanja ule wa salamu, anapoingia tu kwenye ule uwanja, hatua chache anajikuta amejimaliza. Huyu ni mtu ambaye ana tatizo la sehemu ya pili ya premature ejaculation au premature ejaculation. So kwa lugha ya Kiarabu inaitwa qadhafatu saria, yani mtu ambaye anafika safari yake ya mkono wa Idi salamu hii haraka sana. Kama wewe ni miongoni mwa hawa, tafadhali nifuatilie kipindi hichi na utapata faida kubwa sana. Ipo suluhisho yako. Ndio maana nikasema unyonge tena basi. Nikwambie, thabata alkhawfa alaihim, watu wenye matatizo kama haya wana hofu sana. Endapo anapofikia sehemu akawa anahitaji kudiriki salamu hii ya mkono wa Idi, utamwona hofu inakuwa ni kubwa kwamba itakuwaje, mwenzangu atanionaje na itakuwa vipi? Anakuwa na hofu, thabata alkhawfa alaihim, anakuwa na hofu sana juu yao. Kwa hivyo nasema kwamba nyinyi ambao mna hofu na hali hii, inayo solution hapa hapa. Dr. Sheikh Sabas Al-Kubra yako maarifa bwana mazuri kabisa ambayo tunakwenda kufanya uwe vizuri sana, na hapa utakubali. Ni kipindi ambacho kimeanza hivi, lakini ni endelevu. Fuatilia, utaona kabisa na dakika chache tu za kuendelea kupa maalumati haya, lakini kipindi kinaendelea, nifuatilie kabisa, bado nitaendelea kukupa raha, kukupa taaluma na kukupa matumaini mapya. Ndio maana nasema unyonge basi, utasimama kama mwanaume sawasawa ambaye unanguruma pale nyumbani, simba mwenyewe anasubiri. Naam, hapa mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji wa B24 TV na radio ya B24, msikilizaji hapo ulipo, kama kawaida, ambapo nakupa basi namba za simu, unaweza kunipigia ukanitafuta kwa kuweza kuuliza chochote kile ambacho watamani niweze kusaidia. Namba ya simu ni 0654 86 13 86. Ni B24 Radio hapa na TV ya B24. Kama kawaida, tukiwa tuko online hapa live kabisa, unapata maalumati haya. Naomba hapo ulipo nirejee namba hii ya simu, unaweza kupigia kwa kutaka kuuliza zaidi, nitakusaidia na yako mambo ya msingi ya kitaalamu, nitachambua vizuri kabisa. Namba ya simu kwa wale ambao wako nje, unaanza na +255, naona bana 68 45 86 1386. Kwa ambao mpo nje mnaweza kuitumia hiyo namba na bila shaka mkaweza kutupata vizuri, yani ya kuchambulia mambo makubwa. Na endelea kwa mtu mwingine huyu, sehemu hii ya bado nipo kwenye premature ejaculation, kwa maana premature ejaculation. Huyu mtu ambaye ana tatizo la kufika mapema safari yake, anamaliza haraka sana, mkono wa idi wake unakuwa tayari salamu, niko hai sana, iko very fast, alafu tayari anamaliza. Huyu mtu nimesema yupo antes de começar. Kuna mtu ambaye anawahi sana hata kabla ya kuanza ile jambo, na kuna mtu ambaye akianza tu depois de entrar, akianza tu kuingia tu dentro, yani ile ameingia tu ndani kidogo, basi ja akabo anamaliza mara moja program zile za salamu ile wanasema Wareno salamu, wanasema complementary. Naona bwana complementary ile bwana, complementary kwa maana ya salamu ya mkono wa Idi, kitendo tu mtu anaanza mara moja imemalizika. Huyu sasa ni hatari sana, lakini mwingine tutaweza kuchambua katika kipindi kijacho. Kaa hapo hapo. Kumbuka kwamba mara nyingi sababu ya kutokea haya ni nini? Ni kwamba ni zile hisia za mwanaume huwa zinakuja kuwa hisia. Kuna mtu ambaye ana shida hii ambayo inakusumbua wewe ya kuwa unaweza kumaliza safari yako mapema sana. Ni sababu kubwa sana, wakati mwingine huwa ni mkusanyiko wa hisia zilizopitiliza ambazo zinafanya, unajua mwanamume anapokuwa katika ibada ile ya tendo la ndoa, zile sperms kutoka kule katika testes au kwenye kordani, kwa lugha nyingine kordani, kitaalamu tunaita ni testes. Sperms wakati mwanaume yupo katika tendo, huwa zile sperms zinatoka kule zinakuja kwenye zinapita vituo viwili, kuna ampulla na kuna seminal vesicle. Hapa tunasema ni hablul manawiya, yani ampulla, Kana unaweza kupunguza muda kama shida hii unayo. Iko maelekezo pia mengine ambayo unaweza kuelekezwa tu na ya kusaidia ukaenda vizuri kabisa, ukaweza kushiriki jambo kwa muda wa kutosha. Kumbuka kipindi kiendelea na uchambuzi wangu nitapita kwenye kila mtu. Ndio kwanza nimezungumza watu wawili, mtu ambaye mkono wake wa idi unakuwa mlegevu namna hii, hauko na ukakamavu, na mtu ambaye mkono wake wa idi unakata moto. Alafu nikazungumza mtu ambaye anafika safari yake mapema sana. Sasa na mtu mwingine ambaye nitamzungumza hapa ni mtu ambaye anapofika safari akihitaji kurejea tena kwa wakati huo huo hawezi tena. Mwingine inampata achukue masaa ya kutosha, mwingine mpaka siku nzima ipite, na mwingine hata siku 3-4 zipite ndio anaweza tena kuona anapata ile hali. Hawa watu ni wana matatizo, na kama wewe una hali kama hiyo, fahamu ya kwamba una matatizo. Jambo la msingi ni kunifuatilia vyema kipindi changu hichi bora, nitaweza kupa maalumati, taaluma, ukajitambua, na kubwa kabisa ni kupata solution ya kuweza kujinasua katika hilo. Kipindi kinasema unyonge bye bye, yani unyonge basi. Chukua namba ya simu hii bwana, ni kuaje kwenye kipindi hichi bora kabisa. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho, na kusi endelea kunifuatilia Dr. Sheikh Sabas Al Kubra, nitakupa faraja, nitakwambia kwamba utaweza kuwa vyema kabisa. Tutafanya kitu ambacho kinaitwa devolver recordar devolver, tunakuandaa uweze kurejea kwa uko vizuri kabisa bwana, wala usio na wasiwasi. Sasa chukua namba ya simu ni 0654 86 13 86, 07, oh, kumradhi ni 0654 86 13 86. Narejea tena kwa faida yako tu, ni namba ambayo inapatikana pia kwa WhatsApp, unaweza kuitumia hii kwa wale ambao wanatazama kwenye TV. Namba ni 0654 86 13 86. Kama uko nje ya Tanzania unaanza na +255 kisha unaingia 654 alafu 86 13 86. Namba hizo ukipiga tu basi unanipata mimi. Nikusihi kwamba mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine na mwendelezo wa vipindi vingine kutoka hapa hapa katika redio ya B24 Radio katika studio ndogo iliyoko hapa Pemba, Zanzibar, lakini pia na TV yako hii, channel yako bora kabisa B24 TV. Kwambie na kuaga mimi leo na kuaga hapa muda huu, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye, chao chao, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.